Serikali ya Tanzania imetoa zaidi ya shilingi bilioni 10 kwa ajili ya kufufua reli ya TAZARA huku ikikiri kuwa inakwamishwa na serikali ya Zambia ambayo imeshindwa kutoa pesa kwa mujibu wa makubaliano ya marais wa pande hizo mbili iliyofanyika takriban miaka 2 iliyopita. Waziri wa Uchukuzi na Mawasiliano Mhandisi Isack Kamwelwe ametoa kauli hiyo leo mara baada ya kutembelea karakana ya TAZARA iliyoko katika mkoa wa Mbeya ambayo kwa sasa inakabiliwa na changamoto mbalimbali.
Kapasiti ya TAZARA ambayo ilijengwa isafirishe tani milioni 5 kwa mwaka, sasa hivi uwezo wake umeshuka mpaka tani milioni 1. Kilichosababisha ishuke mpaka tani milioni 1, stesheni nyingi zimefungwa, na zimefungwa kwa sababu idadi ya mzigo iliyokuwepo sasa hivi haihitaji stesheni zote zifanye kazi. Sasa hivi kwa sababu ya mradi wa ufuaji umeme kwa njia ya maji ya Rufiji, tunawajibika kufungua stesheni ya Fuga ambayo iko kilomita 97 kutoka Dar es Salaam. Tukifungua station ya Fuga peke yake, station moja, uwezo wa njia utaongezeka kutoka tani milioni 1 mpaka tani milioni 2. Kwa hiyo mzigo kadri unavyoongezeka, tutakuwa tunafungua station nyingine, kwa sababu gharama ya kufungua station sio kubwa kama gharama ya kujenga station nyingine.